Hello, habari kutoka mtandao wa Makazi. Kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yenye design ya kipekee kabisa, nyumba yenye ID namba 13471. Hii ni classical style building, nyumba ambayo ya paa kuonekana kama hivyo. Ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba viwili vya kulala inayotumia jumla ya tofali 1339 kwa ajili ya kuta na tofali 514 kwa ajili ya msingi na jumla ya bati zisizopungua 61. Hii ni nyumba ya gharama ya kati, sio nyumba ya gharama nafuu sana na wala sio nyumba ya gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama ukija kuja kuona hapa nyumba zetu jinsi ilivyo, utakuja kuona kwamba ni nyumba ambayo ukiweka jitihada zako, ni nyumba ambayo ni easy, unaweza ukaijenga, ukafanya ndoto yako ya kumiliki nyumba sehemu nzuri ya kuishi iwe ndoto ya kweli. Pia sisi kama Makazi, kama kawaida, tunaendelea kukushauri utafute fundi ambao ana viwango vya kutosha, vifaa bora ili kupata nyumba yenye muonekano na design kama unavyoiona hii nyumba yetu hapa. Hii nyumba yetu sasa imedisainiwa na Nyumba Bora. Yeye ndio designer wa hii nyumba yetu yenye muonekano wa kipekee kabisa. Ni nyumba ambayo ya kutosheleza familia moja, ni nyumba ambayo sio ya ghorofa, ni zero story, nyumba ambayo sio ya ghorofa kama ulivyokuja kuiona. Sasa moja kwa moja tuje tuingie tuje kuona ramani ya hii nyumba yetu. Sasa hii nyumba yetu kama nilivyosema hapo awali ni nyumba ambayo ina muonekano wa kitofauti kabisa. Sasa tuje tuangalie ramani yetu sasa, inaonyesha vipi kuhusu muonekano wa nyumba kwa ndani. Ukija kuja kama unaingia, ukitaka kuingia ndani ya nyumba sasa, before hujaingia ndani ya nyumba hapa, moja kwa moja utakuja kukutana na outdoor kitchen pamoja na dining, yani jiko la nje ambalo liko open pamoja na dining kama unavyokuja kuona hapa kwenye picha. Basi hii sehemu ni hii hapa. Hii ni ya sehemu ya nje ambayo ni sehemu ya jiko na sehemu tena ya kulia ni sehemu ambayo iko nje kama unavyokuja kuiona hapa, na kuja kuingia ndani basi unaingia kupitia huu mlango huu hapa after passing through this kitchen ambayo iko outdoor pamoja na dining yake kama inavyoonyesha kwenye ramani hapa. Kwa hiyo ukiingia kwenye nyumba kupitia hapa entrance ya mbele ambayo ina kitchen pamoja na dining ambazo ziko wazi, basi moja kwa moja utaingia kwenye sebule. Hii sebule yetu kama unavyoona ni sebule kubwa yenye nafasi, na kutoka sebuleni hapa sasa kuna hii passage hapa, hichi corridor ambayo sasa kime separate hii room ya kwanza ambayo ni master bedroom ambayo ni chumba pamoja na choo chake. Kuna public toilet hapa na bedroom. Kwa hiyo ni nyumba kama ulivyokuja kuona ramani yake ni very simple, ina vyumba viwili tu na master moja, bedroom moja pamoja na sebule kubwa ya kutosha, public toilet moja pamoja na jiko la nje. Sasa tuje kuangalie moja kwa moja kiwanja, size ya kiwanja ambacho kinatosheleza kujenga hiyo nyumba ni kiwanja cha aina gani, cha size ngapi, na hiyo nyumba sasa eneo lake ni eneo gani. Sasa floor coverage ya hii nyumba yetu ni square mita 72 na urefu wake, hii nyumba ina urefu wa mita 10 na kiwanja ambacho unatakiwa ujenge hii nyumba ni kiwanja kisichopungua urefu wa mita 14.5 na minimum plot size ya kujenga hii nyumba ni 150 square kilomita. Pamoja na kwa upande wa upana, nyumba yetu na upana wa mita 6 na kiwanja cha kujenga nyumba kinatakiwa kiwanja ambacho hakipungui mita 12.5, na kama unataka basi eneo kidogo ambao liko kubwa la kujiachia kidogo, basi unashauriwa uwe na minimum size plot ya square mita 288. Sasa hapa tuna details tofauti tofauti ambazo zinakuja zinaelezea kila kitu ambacho kipo kwenye nyumba. Kama tulivyosema, hii nyumba ina vyumba vya kulala viwili, ina single room moja, ina bedroom ambayo iko na bathroom pia moja. Kwa hiyo utakuja kuja kuangalia kwamba hii nyumba ni nyumba ambayo design yake iko kitofauti kidogo, na nyumba ambayo iko ni simple na yenye gharama ambazo ziko favorable kwa mtu mwenye kipato cha kawaida. Sasa tuje tuangalie makisio ya gharama hasa kwa upande wa foundation, yani msingi, upande wa kuta, upande wa zege na upande wa bati. Haya makadirio ni makadirio ya kawaida kwa mtu ambaye yuko East Africa, especially Tanzania.
Gharama ni ya gharama ambazo anaweza aka ziinkaa akitaka kuja kujenga nyumba yetu katika hizi stage zote, na hizi gharama zina expect kupungua au kuongezeka kutokana na bei ya vifaa na sehemu ambayo mtu atanunulia vifaa vyake vya ujenzi. Sasa tuje kuangalia kwenye upande wa zege, upande wa kuta na upande wa foundations, gharama zake zikoje? Sasa kwenye upande wa foundation, hii nyumba yetu inagharimu takriban dola za Kimarekani 2119, na kwenye upande wa kuta inagharimu dola za Kimarekani 1460, na kwenye upande wa zege inagharimu dola za Kimarekani 1033, na kwenye upande wa roofing yani bati inagharimu dola za Kimarekani takriban 2775. Sasa kwa kiasi hicho chote ukija kuja kuconvert kwa currency tofauti tofauti, let's say kwa TZ shillings, hela za Kitanzania ni takriban milioni 17, inatosha kumaliza kujenga boma, yani msingi, kusimamisha kuta, zege pamoja na bati. Na ukifika kwenye website yetu utakuja kuona conversion ya currency mbalimbali, utakuja kuona gharama, makisio ya gharama katika hatua hiyo ya kwanza ujenzi ya boma kwa hela tofauti tofauti. Kuna pound, kuna TZ shillings kama ulivyoona, Kenya shillings and etc and etc. Unategemea umetoka sehemu gani na unataka ujue makisio ya gharama kwa kupitia currency gani. Sasa hapa pia sisi tumeweka approximation ya mtu ambaye labda yeye hana hela cash na anataka kujenga nyumba yake kwa mkopo. Sasa hapa kuna makadirio ya muda ambayo mtu ataweza kuchukua mkopo ndani ya muda fulani kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 36, na pia hapa kuna makisio ya kiasi cha mshahara ambacho inabidi awe nacho ili anakatwa kiasi fulani kwa ajili ya mkopo wa ndani ya miaka ambayo amechagua. Let's say hapa tuseme mtu amesema yeye ana uwezo wa kukopa mkopo wa miaka 5. Na kwa mkopo wa miaka 5 basi inatakiwa awe na mshahara usiopungua dola za Kimarekani 492, ambapo atakatwa dola za Kimarekani 164 kila mwezi ndani ya miaka 5 ili aweze akajenga nyumba yake. Na kuja kuangalia kwa watu ambao wanasema kwamba hawezi wakakopa, hawapendelee kukopa, basi anaweza akafanya investment kwenye shughuli mbalimbali, kwa mfano kilimo mbalimbali labda cha mahindi, cha maharage, na atakuja kupiga hesabu sasa ni misimu mingapi na avune kiasi gani ili apate hela ya kutosha ya kujenga nyumba hiyo yetu ambayo tume represent hapo awali. Na hizi gharama zote za hizi investment kama ulivyoziona, basi ni approximated to cost za kujenga nyumba yetu sasa kwa upande wa boma. Sasa kama ndugu mtazamaji umevutiwa na ramani yetu, umeipenda nyumba yetu, basi kupitia tovuti yetu unaweza ukalipia kwa huduma ya kupata makisio ya gharama, vifaa pamoja na usimamizi wa ujenzi. Unaweza kufanya malipo popote pale ulipo duniani. Ukiwepo Tanzania unaweza ukafanya malipo kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money na ukapata documents zisizopungua 15 ambazo zina full information kuhusu nyumba yetu, ramani na details muhimu za kufanya wewe uweze kujenga hii nyumba. Na pia kama uko nje ya nchi pia unaweza ukafanya pia transaction kwa njia ya Visa card, Mastercard, American Express na ukapata pia documents zako ambazo zitakuwezesha kujenga hii nyumba ndani ya masaa 24 tu. Utapata full documents ambazo unaweza ukatumiwa kwa njia ya email au ya WhatsApp. Karibu sana Makazi, mawasiliano yetu yako hapo chini, unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kwa more information, na pia tunakuomba utembelee katika tovuti yetu na pia usubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uje upate video ambazo tuna nyumba nyingi nyingi tumezielezea. Unaweza ukachagua nyumba nyingine ambayo itakuwa labda ni dream house yako au nyumba ya malengo yako. Karibu sana Makazi, karibu sana upate nyumba bora.